Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, nitawatakeni radhi. Ujumbe wa leo utahusika na siku muhimu kwa Waislamu kuifunga ndani ya mwezi wetu huu mpya wa Muharram, ambao ndio unaoandamisha mwaka wa Kiislamu. Ndani ya mwezi huu wa Muharram iko funga tukufu ambayo imesisitizwa na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tukaonelea tuilete taarifa na maelekezo ya mtume kuhusu siku hii ya Ashura. Pia tusimamishe darasa letu ambalo lilikuwa likizungumzia ndoa kwa muda wa siku moja ya kuleta maelezo haya, au siku mbili kama italazimu hivyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, yapokewa hadithi na sahabiyul jalil Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ayu salati afdalu ba'da almaktuba, aliulizwa Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, ni ipi sala iliyokuwa bora zaidi baada ya sala zile za faradhi, khamsu salawati, sala tano. Qal, basi alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salatu fi jawfi llaili, sala katika katikati ya usiku, ndani ya tumbo la usiku, swala ya sunna, qiyamu lail au tahajjudi au swala yoyote ya sunna utakaokusudia kujikurubisha mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, wannasu niyam, hali ya kuwa watu wamelala. Hiyo swala ina ubora mkubwa ukitoa swala za faradhi ambazo ni swala tano. Qila, kisha kukasemwa kuambiwa tena Mtume, thumma ayu siyami afdal, kisha ni funga gani iliyokuwa bora baada Ramadhan, baada ya mfungo wa Ramadhani? Qala, akasema Mtume, shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram, ni ule mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao nyie mwauita almuharram, mwezi ulioheshimika uliotukuzwa. Kufunga siku hiyo ya Ashura ndani ya mwezi huu wa Muharram basi inashindwa tu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hakuna funga inayoweza kuipiku siku hiyo ya Ashura, Allahumma illa saumu ya Arafa ambayo imekuja kwa nasi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza siku ile na fadhila zake ni kubwa, lakini hii ilikuwepo kabla hata yaumu Arafa katika kufungwa. Na mpokezi wa hadithi hii ni Muslim na Abu Daud. Hadithi inayofuata katika kutia mkazo siku hii ya Ashura katika kuifunga, hadithi ya Aisha mama yetu huyu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qalat, amesema kana yaumu Ashura, ilikuwa siku ya Ashura, yaumu tasumuhu Quraish, ni siku inayofungwa na Makuraish, fil jahiliya, wakati ule wa ujinga. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu, na Mtume rehma na amani za Allah zimwendee alikuwa akiifunga siku hiyo. Falamma qadima almadinata swamahu, alipokuja Madina Mtume basi akaifunga siku hiyo ya Ashura. Wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu waifunge Waislamu. Falamma furidha Ramadhan, ilipolazimishwa Ramadhani ikaletwa kuwa fardhu kwa Waislamu mwezi mtukufu Ramadhani, qala, basi Mtume alisema, man shaa samah, atakaye aifunge hiyo siku ya Ashura, wa man shaa taraka, na atakaye basi ataiacha. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imeafikiwa Na maimamu wakubwa wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Insha Allah, kwa leo tuishie eneo hili, na tumeona umuhimu wa siku hii kuifunga. Basi kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uweza, tukiwa na afya njema, hatuna udhuru wowote, basi tuifunge kwa ajili ya kuwa karibu au kujikurubisha zaidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.